Yeah.
Amani na upendo.
Idumu milele Shafii.
Sijasikia watoto wenzangu. Amani na upendo.
Idumu milele.
Niko niaba ya wenzangu. Niko napenda kuwashukuru kwa kuja kututembelea siku ya leo.
Ndio.
Mmetuletea matunda, mmetuletea na miti pia. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awabariki. Na hiki kikundi chenu kisife. Mungu akipe maisha marefu. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu, sisi hatuna cha kuwalipa. Ila tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie pale mlipopunguza, awazidishie maradufu maradufu.
Kwa ujio wenu, umekuwa ni ujio wa faraja kwetu. Nadhani wenyewe mmeona watoto walivyofurahi, wameshangilia, wamefurahia. Na niseme kitu kimoja, hii safari ndio imeanza. Safari ndio imeanza. Vijana nadhani kwenye maneno yale wamesema wanakiombea kikundi kiendelee, na sisi kama shule tunasema kabisa mwende juu na muwe wengi
Na iwe hivyo.
ili isaidie jamii. Mnapokuja kwa mambo kama haya yanakuwa na faida kwetu. Umeona watoto na jamii nyingine iige kusaidia watoto, wana uhitaji mkubwa, kwani ndugu zao na wazazi wao wako mbali. Ukizingatia kuna wapo wana miaka 3 hajawahi kuondoka hapa, wazazi wao walishakimbia. Yani ile imekuwa ni yani sisi ndio tunabeba ule msalaba, umekuwa ni watoto wetu sisi kama walimu. Kwa hiyo ndugu zanguni, mnavopata na wengine na nini, karibuni sana shule ya msingi Ikungi, tusaidie kupunguza hizi changamoto ambazo hawa watoto wetu wanafanyaje, wanakumbana nazo. Zinaweza zikapungua, hata kama sio kuisha kabisa, naweza tukazipunguza kwa namna moja ama nyingine. Mimi naomba niwashukuru tena.
Ndugu zanguni, mimi kama nilivyosema, mimi kwa majina naitwa Athumani Selemani, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Ikungi. Kwa kweli nimefarijika sana kufikiwa na ugeni huu kwa siku ya leo. Ugeni huu umetufundisha mambo makuu matatu. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba ni namna gani wanavyoenzi viongozi wao waliopita.
Haile Selassie.
Hili mimi limenipa faraja sana, na ndio maana hata katika mambo ya hata katika madhehebu au katika misingi ya kidini tuna viongozi wetu waliopita pia tunaendelea kuwakumbuka kwa mema yao walioyafanya. Kwa hiyo hili linaendelea kutukumbusha namna gani kuwaenzi hasa mashujaa waliopita. Hata serikalini pia tuna mashujaa wengi waliopita ambao tunaendelea kuwaenzi siku hadi siku. Lakini jambo la pili, mmetufundisha kwamba ni namna gani kujali watu wenye mazingira magumu, watu wa hali ya chini. Ndio kama hivi mlivyokuja hapa mkaona kwamba kuna watoto wenye mahitaji maalumu. Kwa kweli mmekuja na zawadi zenu ambao mmeamua muwafikishie watoto wetu kwa siku ya leo. Hili pia naombeni na nimeshukuru sana, na tunawaombeni kwa Mungu kwa kweli awabarikini katika hichi mlichokileta.
Na iwe, na iwe.
Lakini kama walivyosema walimu hapa na hasa alivyoongea mwanafunzi yule, tunaendelea kuwaombeni muendelee kudumu katika kikundi chenu hiki, na kwa kweli taifa izidi kuwaiga na kuwaenzi katika haya mnaoyafanya.
Iwe.
Lakini jambo lingine ni kwamba mmejali sana mazingira. Yaani kutuletea miti hapa inaonekana kwamba pia mnajali ni namna gani utunzaji wa mazingira ni jambo la muhimu pia. Lakini hili pia tumejifunza kwenu. Kwa kweli na sisi tumeiga, tutaendelea kuwa wa kwanza pia kuhamasisha watu kupanda miti na kutunza miti. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba hii mlioleta kwa siku ya leo, tunawahakikisheni kwamba tutaitunza miti hii na pengine tutaongeza mingine zaidi kulingana na fundisho mliotupa kwa siku ya leo.
Yote nilimshukuru Mungu muumbaji kwa baraka na neema yake aliyotupatia mimi na hata kuonana na ndugu zetu na watoto zetu wadogo zetu. Na kikubwa ambacho naweza kusema ni kwamba hapa tunatembelea Zaburi 133, jinsi kama inavyosema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, ni kama umande wa Hermoni ushikao mlani pa Sayuni, maana ndiko alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Kwa hiyo hizi ni baraka, na katika maisha yetu Rasta tuna ile sala ya wokovu ambayo tunasema wenye njaa walishwe, waliotupu wavishwe, wagonjwa waponywe. Kwa hiyo hayo ni matendo ambayo Rasta tunaishi nayo, Na tumefurahi jinsi tulivyopokelewa na hata kuwapongeza ndugu zetu kwa upande wa Singida, kwa sababu hapa ni Rasta na sisi kwa pamoja ni Rasta, tunawakilisha taifa zima. Ehe, lakini ndugu zetu wameweza kuandaa wakatutaarifu, na sisi tukasema acha tujiongee pamoja kuwakilisha. Kwa hiyo tunatoa pongezi za dhati na Jah azidi kubariki mimi na uongozi wa shule, mwe katika upendo, muishi na watoto zetu vizuri, wadogo zetu. Basi jinsi Jah atakavyotubariki tutaonana tena na tena.
Ambaye sikutegemea. Nilialikwa tu na jamaa yangu hapa, lakini nikasema nitashukuru, nitafika na nitaona jambo. Mmenitamanisha ghafla. Niwashukuruni kwa kunipa miti. Mti ule ambaye nitaupanda, kama utatoa matunda mazuri, nitaendelea kuwakumbuka marasta wote. Pili, niwashukuruni, mmeonyesha jambo jema. Kwanza mnaonyesha mshikamano mzuri, mnapendana, mnahurumiana ninyi kwa ninyi na mkawahurumia na wengine. Mimi niwaombee dua, Mwenyezi Mungu awape wepesi, mfike salama na mtakaporudi mrudi salama. Ikungi tunawapenda na muendelee kuwa karibu na sisi. Mimi niseme naam.
Nitoe wito kwa viongozi wetu, tumetoa risala yetu kwa kuwa mheshimiwa aliomba uzuru, tunaomba muitunze pia mumfikishie. Tutakuja tufuatilie fuatilie, maana tumeomba maeneo ya kutunza mazingira, ikiwezekana na hata makazi kabisa, itakuwa ni vizuri kwa kuwa mwenyekiti wa kijiji yupo. Siku moja tukiwa wananchi wa kijiji cha Ikungi, sinapendeza jamani?
Sana.
Selassie. Cha mwisho kabisa, sasa hivi tumebakisha miti kwenye eneo letu la bodaboda, kwenye bajaji yetu. Watapita kwenye maeneo kabla ya muda kufika, ataweza kawagawia jamii yetu.
Kinywa changu tafakari ya moyo wangu ikubalike mbele zako. Maneno ya kinywa changu tafakari ya moyo wangu.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.